Nani alilema titongeke time mselelo msela tobacha bakindwa bane 1 2 3 4 5 majiho mbe na majiho ango nasungama.
Ni wakati sasa wa Bi Martha Masesa Nyalama kutoka kijiji cha Donge Mbichi visiwani Zanzibar, na yeye ana machache ya kuzungumza juu ya kilimo chake.
Mie naitwa Martha Masesa Nyalama, naishi Donge Mbichi, maarufu tunasema Chechele. Haya, na watoto wawili na watoto na wajukuu wangu 7. Nalima mboga mboga. Mie kilimo napenda kulima, najiajiri mwenyewe. Sasa kwa sababu ninalima napata mazao haya, nataka matumizi ya kutumia na familia yangu pamoja na kujiwekea tiba, halafu na kujiwekea hakiba ya kuja kuendeleza kilimo. Nikesha kuvuna mazao, nauza, napata pesa, natumia matumizi ya nyumbani pamoja na familia yangu. Najiwekea hakiba ya tiba na kujiwekea hakiba ya kuendeleza kilimo changu. Na ajili kibarua, ndio na ajili kibarua. Na ajili wakati wa kulima na kupalilia na kupanda, kuvuna, navuna mwenyewe. Heka yangu hii yote hii ndio naweka watu wa kunisaidia. Hapa changamoto konde hii kuilima, maji tabu natilia kwa kichwa, maji nayatoa mbali kule sukuli na huku bondeni. Sasa mpaka matango haya yakaharibika kwanza, yakaja kapata wadudu, yakaathirika kwa maradhi. Kwa hiyo ndio hapa na konde hii sikupata faida sana, ndio hivyo hivyo tu. Lakini kwa usumbufu wa maji mbali na konde kubwa si kidogo, na nyie mnaiona hiyo konde ilivyo. Kwa kichwa hii hakuna la kufanya, ndio hivyo tunatilia maji, mvua hamna.
Bi Martha yeye anasema ni muhimu kwa wafugaji, wakulima na wavuvi kushirikiana. Ni kwa sababu gani? Hebu msikilize mwenyewe akidadavua.
Wenye kulima konde hii nailima saa hivi, nikesha kuilima sipande hivi hivi, namwendea mfugaji kuchukua mbolea nje ntilie kwenye konde. Kama kulima unapanda tu hivi bila mbolea hupati kitu. Utakwenda kwa mfugaji, mfugaji naye utamkuta anaweka mbolea, ndio utakwenda kuchukua mbolea unaleta kuja kutia kwenye kitu chipate kunawilika. Kama hujatia mbolea hupati kitu. Namshauri Rais awajali wakulima wadogo wadogo, atuletee mashine kulima tunataka, halafu maji tabu, tunabeba mapila ya maji tunatoa mbali kwa heka 7. Kweli hiyo utaweza kutimaliza kujitia kwa kichwa? Mie ni mama wa kuigwa kweli, najituma, najiamini, na wahamasisha na wanawake wenzangu tuwe makini, tusizubai zubai, tuwe ngangali kabisa. Rais mie nitampikia bugali na kunsukila masangu kama ndege hayo tunayatwanga kwenye kinwe, tunayakoblesha, tunayapepeta kwanza, halafu tunayapeleka kuyatereka jikoni pale, tunasaka na yale manjugu mawe, hebu pengine makunde unapendekeza mwenyewe. Nitayateleka jikoni hapo yachemkia mpaka yataiva, yakesa nitayasonga kama nasonga bugali, nena nomba kulila kwenye sahani ndio nampelekea rais. Kama sitaki kumwekea makande, sisi Wanyamwezi masangu, nitamletea nini? Mchele, wali kwa Waswahili. Ndio hapo nataka nimfurahishe tu, sembe lishamtosha. Kiswahili kinanipiga chenga kidogo, lakini jembe halinipigi chenga hata siku moja. Hapo linakwenda kupika na mimi jicho nalipeleka hapo. Sasa Mie naitwa Marta Masesa na Katonge Mbiji, napenda kulima matunda, mboga mboga. Naomba unitie kura yako niwe mama mashujaa ya chakula msimu wa 5 2016. Kwa heri ya kuonana, hanke nale shoka ye, hanke nale kisa na ngoma. Yekubeja malaki na majiho maini maini omele konoko seba na lele maini sababu yako yosenkera.